Ni shughuli za utafutaji wa mwili wa mwanafunzi aliyepotea siku ya Jumamosi. Vijana hawa walikuwa ni wawili ambao wanasoma darasa la 7 katika moja ya shule iliyopo eneo hili la Bonite, ambapo inasadikika walipotoka shuleni walipitia katika mto huu kuogelea kama ambavyo imekuwa ni desturi yao mara kwa mara kupitia katika eneo hili. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba vijana hawa licha ya kupitia eneo hili kuogelea, maji yalizidi, na ndicho ambacho kiliwafanya hasa maji kuwachukua, na baadaye juhudi za kuwatafuta ziliendelea, ambapo hata hivyo mwili wa mtoto mmoja ulipatikana, lakini mpaka sasa mwili wa mwanafunzi mwingine bado haujapatikana. Sasa kinachoendelea hapa ni utafutaji wa mwili wa kijana huyo ambaye hata hivyo leo ni siku ya 5, lakini juhudi zimegonga mwamba kwamba bado mwili ule bado haujaweza kupatikana. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu ambapo anatueleza jitihada ambazo wanazifanya, lakini pia tumezungumza na baadhi ya wananchi waliopo katika eneo hili na kuelezea hasa kile ambacho wanakiomba serikali juu ya mwili huu ambao mpaka sasa bado haujapatikana.
Mimi kwa majina naitwa Peter William Mboro, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Bonite. Ni kwamba kuna vijana wawili walikuwa wanasoma Tumaini mnamo Jumamosi mchana saa 7 hivi, walikuja wakaingia mtoni, wakawa wanataka kuogelea. Ili kuogelea hawakurudi tena. Tukatafuta siku ya kwanza hatukufanikiwa, siku ya pili hatukufanikiwa, siku ya tatu ndio tukapata ule mmoja kule chini kule kwenye shamba la TPC, tukakuta mahali amekamatwa na jiwe, ndio tukafanikiwa kumuondoa huko huyo mmoja. Kwa hiyo sasa leo wanaendelea jitihada, vijana wengine wanaendelea wakiendelea kumtafuta kwenye maji huyu mwingine aliyobaki mpaka sasa hivi. Tumetafuta vijana ambao wanajua kuogelea, kuzamia chini, wanajua kuogelea kabisa, wengi ambao ni wataalamu ambao wanakwenda na hawa zimamoto. Ndio vile tunavyotumia, hatuna kitu kingine tofauti na hicho. Ndio.
Na imekuwa ni kawaida labda watu kuogelea huku, na hiyo siku ilikuwaje sasa?
Ni hawa watoto tu wajeuri wajeuri, ndio, sio kwamba ni kitu cha kawaida kuogelea, yaani ni kitu kama bahati mbaya hivi. Hawa watoto maanake kulikuwa na wengine walikimbia wakarudi nyumbani, lakini wale wawili ndio walitumbukia.
Na ingependeza na ingekuwa tumaini langu kama ningepata watu zaidi ya hawa, kwa sababu tunaamini mtoto yupo kwenye maji, na tunapotoka hali ya kuwa tumesema mwisho hapa ni vigumu waingie kilini, kwa sababu tungekuwa hata tujampata yule mwenzake yule aliyepatikana, tungesema hichi kitu tunachokitafuta kwa muda wote na wote hawajapatikana, basi labda aidha ni zile nguo tu zilibaki, pengine ilitokea labda kwenye kukimbia kwa kuogopa kurudi nyumbani, labda yani mimi sijui hata hapo nizungumzaje, lakini kwa kuwa amepatikana mmoja na walikuwa wote na nguo zao zipo kwenye begi moja, maana yake ni kwamba tunapoamua kusema kwamba hapa mwisho tumeamua baki kwenye maji. Mimi ni hivyo, kwa akili yangu nitaendelea kumtafuta mpaka pale Mungu atakapokuwa amenionyesha, lakini nikapata msaada mwingine zaidi wa zaidi ya hapa sisi tunapotafuta, pia nitashukuru. Serikali tusaidie tu kwa ajili ya kupata vifaa na zana ambazo zinaweza zikapelekea kwenye tatizo la maji kama hivi mtu kuweza kuona kwa wepesi. Maana yake kwamba maji saa nyingine ni machafu, maji ni meusi kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo watu wanakwenda kwa kubahatisha, hamna kifaa chochote cha kuweza kusaidia kusapoti kuona mambo kama haya. Yamkini labda imetokea hata kuna mamba hapo, mtu anaingiza tu miguu, anaingiza mikono, hajui kilichoko, kwa kubahatisha bahatisha, kitu ambacho pia ni hatari na si usalama kwa afya ya mtu mwingine.
Kwa majina naitwa Gudila Valerian Msele. Tumetafuta vijana na tulikuwa tumepata pia ushirikiano wa polisi, hatujapata mafanikio, ila vijana ni nguvu kazi ya kule Shirimgungani ambao tuko nao. Kwa hiyo hapa nimewabebea simu zao, nguo zao, tumewabebea pia na vitu kama soda, ili tuendelee kumpa huyu baba wa mtoto nguvu na ushirikiano zaidi. Na pia sasa hivi tunaona juhudi zetu zinagonga mwamba, tunaomba serikali itusaidie ili tuweze kumpata huyu mtoto wetu Ridhiwani.
Kwanza kabisa hii hapa ni fimbo kwa ajili ya uokoaji. Kifaa tulichonacho ni kifaa adimu ambapo hakiridhishi. Kifaa tulichonacho ni fimbo, tunaingia kwenye mapango tunajaribu kutafuta na hii fimbo. Ni kitu ambacho hakituridhishi, hatujui kina kirefu kina urefu gani.
Tunashuka tu kwa kubahatisha kwa kutumia hii fimbo hii zana. Ni kitu ambacho ni hatarisha hata sisi wenyewe. Tulikuwa tunaomba jeshi la polisi popote lilipo lituongezee zana. Naamini lina vitu muhimu cha kuchunguza kwenye maji kama darubini na vyovyote wanaweza kutumia zimamoto, wajitokeze. Tunatumia vitu adimu sana. Nakutana na kilomita ngapi chini, kushuka chini ya maji ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba zimamoto na jeshi la polisi liangalie hili kitu. Leo ni siku ya 4, tunaingia siku ya 5 leo bila mafanikio yoyote, na zana zetu ni hafifu. Hatujui tufanye nini. Hatujui mpaka sasa hivi, hatujui hatimaye mtoto ni nini. Yaani mpaka sasa hivi hatujielewi kabisa. Kwa hiyo tunaomba kushirikiana na jeshi la polisi kama wanatusikia popote pale walipo. Waje haraka sana, hapa ni Karanga, watusaidie kwa vyovyote vile. Zana tunazotumia ni adimu mno, fimbo hizi. Kina cha maji hatukitambui, hatukielewi.